Dharura, lakini tunashukuru kwa wito wenu. Lakini kama hapa tumekuwa tukijengewa uwezo, tumeona kwamba target yetu ni ama lengo ni watu 31,173, si ndio Jemo? Ndio wanatakiwa kupata hiyo chanjo. Kwa hiyo ni kubwa sana, yaani ni watu wengi sana. Kwa bila kushirikiana ama bila kupata hiyo awareness ama uelewa itakuwa ngumu, lakini kupitia nyinyi tuna imani tutafanikisha, na ndio maana tunaita kamati ya masuala mazima ya afya ya wilaya, kwa tukashirikiane kwa kila mtu kwa namna yake. Hapa tuna madiwani wawili, tunaamini watatufikishia kwa madiwani, lakini hapa mwasilishaji amesema habari zote zilishafika kwa watendaji wa kata na vijiji, lakini kwa shehe wa wilaya pale tungeomba baada ya hapa pia ungekutana na mashehe wenzio kabla pale watu wanaswali kabla ya futari wakitangaziwa, pia itakuwa ni jambo jema zaidi. Lakini kwa wale wachungaji wetu tutashukuru hata kwa hiyo Jumapili, kwa Jumamosi ukiendelea kututolea msisitizo, tunaweza tukasema hizi siku 4 watu wakajitokeza kwa uchache, lakini katika hiyo Jumapili nyinyi mkasema tukawapata wengi zaidi, hata tukafikia lengo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwaambie nawashukuru sana, lakini twende tukahakikishe kwamba lengo hili linatimiwa, hususan kwa watu wa afya DMO na watu wako, mkalisimamie hili, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa wote kwamba imekuwaje. Kwa hiyo umewaita watu hapa, wamekusikia, wameitikia, wanaenda kufanya kazi yao, lakini na wewe mhusika mkuu ni lazima ukafanye kazi yako vile ambavyo inatakiwa.
Ngazi ya jamii sisi tulioko hapa tunaenda pia kuchanja. Yaani unapoenda kufanya supervision umebeba vaccine carrier yako, unapita hii nyumba kwa sababu na alama zinawekwa, haijachanjwa, unachanja, unaenda mbele. Na hao watoto wanawekewa alama kama zile za kura zile. Kwa hiyo ukikutana hata na mtoto unajua huyu kachanja hajachanja. Kule mashuleni kuna watu watapita. Kwa hiyo wakati anachanja mtoto akirudi nyumbani anaonekana alishachanja. Kwa hiyo huko tutaomba maafisa elimu watusaidie, watoe taarifa, watoa huduma wanatawanyika kila mahali.
Niwatakie kila la heri katika utendaji wao wa kazi na kufanikisha zoezi hili, kwa sababu zoezi hizi ni muhimu. Wanaoenda kupatiwa kinga ni watoto wetu. Kama kunaonekana kuna hatari ya hiyo kupata watoto kupata ugonjwa huo, basi ni vizuri tukawakinga. Sisi kama madiwani, kupitia mimi mwenyekiti wa huduma za jamii, tutafikisha ujumbe na tumeupokea.